Asubuhi ya leo nataka kushare jambo moja ambalo ni jambo la muhimu katika Ukristo wetu, katika maisha yetu, na pengine limekuwepo, watu wamelizungumza katika version tofauti tofauti. Labda na mimi leo nitazungumza vile ambavyo Roho Mtakatifu ananipa kuzungumza kuhusu true identity, sawa eh? Sitaenda mbali sana ya kuidefine na vitu vingi, lakini nataka kujaribu kusema kitu fulani ambacho ninawiwa kukizungumza leo kwako kuhusiana na utambulisho ama identity. Ninapojaribu kutafakari hili identity ama utambulisho kwa lugha limekaa kama kusema utambulisho tu kwamba huyu anaitwa Mr. Mushi, anaitwa Mzee Mushi, ndio utambulisho wake, inakuwa kama vile imeishia hapo. But identity ni zaidi, ni kitu ambacho kinaenda ndani zaidi, kwa sababu kina communicate asili. Amen. Kina communicate asili, kinaelezea asili, kinakielezea hiki kitu. Unapozungumza utambulisho, si tu jina. Jina linaweza likawa sehemu ya utambulisho, lakini utambulisho ni ndani zaidi, kwa sababu unaeleza ile state of being. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na identity kwa viumbe ambao ni psycho, kwa watu niseme, kwa binadamu, kwetu sisi ambao ni psychological being, sisi ambao tunatumia akili ama sisi ambao tumepewa akili, identity ni kitu muhimu sana kukielewa, kwa sababu mara nyingine identity inaweza kuwa compromised na thoughts ambazo zinaweza zikawa foreign, mostly zinakuwa ni foreign, ambazo unazipata kwa kusikia taarifa fulani ama kuelekezwa jambo fulani. Kwa hiyo utambulisho wa ile asili unaweza ukawa compromised kwa kile ambacho unasikia ama unaambiwa ama unatambulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kuelewa hili jambo, sisi kama Wakristo ama sisi kama watoto wa Mungu, kujielewa tulivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hatuna, okay, Biblia inazungumza kwamba we all know in parts, si ndio? Tunajua kwa visehemu sehemu sana. But kulingana na jinsi ufahamu wetu unavyokuwa zaidi, ufahamu wetu unavyozidi kuendelea kukua zaidi, ndivyo ambavyo na sisi wenyewe tunavyokuwa tunafunguliwa zaidi, tunakuwa manifested zaidi, tunakuwa manifested according to knowledge tulionayo, kwa sababu identity yako inatokana na hilo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanadamu, kwa sababu identity ni kitu ambacho I think kwa mwanadamu ni center of everything. Kabla sijafanya chochote utagundua kwamba ninahitaji kutambua kwanza, si ndio? Ninahitaji kufahamu kwanza. Siwezi kufanya move bila kuelewa, bila kufahamu sana. Natamani kukitambulisha kila kitu. Tunaona kwenye Agano la Kale walimname Mungu kutokana na situations au kutokana na hali ambazo walikuwa wakikutana nazo, si ndio? Wote tunafahamu kwamba hakuna anayejua jina la Mungu, si ndio? Au kuna anayejua jina la Mungu anisaidie? Mwenzio nimekuwa Mkristo kwa muda mrefu sana, sijakutana na jina lake. But wote tunamuita Mungu Jehova, Jehova hiki, Jehova kile. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 17, kianza mstari wa 14, 16 somewhere pale. Hapa Musa anamuita Mungu Jehova Nisi, I think. Si ndio? Bendera ya ushindi wangu. Anamuita Jehova Nisi baada ya kwamba Musa amekwenda na watu wake wanapigana na Waamaleki. Vita imekuwa kali, imechukua muda mrefu sana, lakini baadaye Mungu akawashindia. Alafu baada ya kuwashindia akawaahidi kwamba hawa Waamaleki nitawafuta. Then yeye akamuita Mungu Jehova Nisi. Lile jina sio jina la Mungu, ila ni jina ambalo linatokana na situation iliyotokea, then akamname kulingana na vile. Kwa nini? Kwa sababu ni kiu ya mwanadamu always akielewe kitu na kukifahamu. Akikifahamu anakipa identity kulingana na alivyokifahamu yeye. Kwa hiyo identity inaweza ikawa inatokana na vile ambavyo ile expression. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22, labda hapa tusome. Ibrahim sura ya 22 mstari ule wa 13 mpaka ule wa, okay, soma 13 na 14.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, Kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Unaona eh? Kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Na sisi tukitaja hata kwenye maombi yetu, kuna kipindi tunaomba tunasema hey, Jehova Yire, Jehova Shalom, Jehova kila kitu, but mara nyingine nafikiri tuna exaggerate kwa sababu sisi hatuna, sidhani kama tuna hiyo experience. Wangapi wamewahi kufikia mlima wa Bwana ambao yanapatikana? Yaani ukifika kwenye ule mlima, yeye alivyoona kwamba kwenye huu mlima vinapatikana. Yaani ukitaka vinapatikana. Kwa sababu Bwana alijitolea tu kondoo, na yule kondoo hakuwa spiritual, alikuwa ni kondoo kweli kabisa. Sio kama mmewahi kusoma ile pale mkaiangalia vizuri. Anasema yule kondoo alikuwa amefanya nini? Amefungwa pembe zake kwenye kichaka. Maana yake yule kondoo alikuwa ni wa kweli. Angekuwa spiritual, angekaa pale tu kwa amri ya Bwana. Wasingemfunga, ni malaika asingemfunga ile kondoo, wasingemkuta. Angetembea. Kwa sababu alikuwa ni kondoo kabisa. Bwana akatoa. Kwa hiyo watu kutokea pale wakawa wanasema kwa mlima wa Bwana ambako kule Bwana anatoa. Kwa hiyo wakamuelewa Bwana kama mtoaji. Kwa hiyo kwa Ibrahimu anamuona Mungu kama mtoaji and then akamuita jina hilo. Lakini sio kwamba lilikuwa ni jina lake. Sasa hata Musa aliyemuuliza Mungu live kabisa kwamba Bwana niwaambie ni nani? Mungu akamwambia kwamba waambie niko ambaye niko. But sio jina lake. Alikuwa anaelezea na yeye situation yake kwamba mimi nafikiri mimi nipo tu. Nipo ambaye nipo. Ndio maana na Musa hakulijua kama leo ni jina la Bwana. Baadaye huko mbele unaona anakuja kuendelea kumpa majina kulingana na anavyoona inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So tunaweza kutoa utambulisho kulingana na kile ambacho tunakutana nacho au situation ambayo tunaiona, and then inaweza ikadefine. Sasa angalia, Mungu kwa wengine anatokea kama mtoaji. Sawa eh? And therefore wana respect, wanamuelewa kama mtoaji. Lakini sidhani kwa Waamaleki kama Mungu alikuwa ni Mungu mtoaji. Halo? Kule alikosema kwamba kaue watoto, wajawazito, wanyama na everything, kule ni Mungu mtoaji. Eh? Sio Mungu mtoaji, si ndio? Yaani kule nafikiri watamuita nini? Jehova mtata au Jehova vurugu nyingi. Yaani sijui. Yaani kuna jina wangempa kule kwa sababu alivyojimanifesti kwao, amejimanifesti kama Jehova chinja chinja. Sio kama umeelewa eh? Kwa hiyo understanding yao inakuwa sawasawa na ule uchinjaji. Sasa angalia, kiwango cha heshima unayoweza kuwa nayo inategemeana na identity ya kile unachotakiwa kukiheshimu. Kiwango cha kujitoa ama kiwango cha kujidhabihu kinaendana na identity ulionayo, unayoifahamu ya kile unachotakiwa kujidhabihu kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingine tusipate changamoto sana kuona mbona kama watu wengine hawaelewi. Yaani unakimbizana lakini watu kama hawaelewi. No, anamuelewa Mungu kama nani? Pengine kwake ametokea kama yule Mungu aliyetokea kwa Amaleki. Kwa hiyo ni Jehova chinja chinja. Kwa watu ukimwambia je ibadani hawai. Unajua kuna haya mapicha ya kutishatisha yanakuwa na mjia, kwa hiyo haimpi. But hawa wamemjua kama Mungu mtoaji. Kwa hiyo always wanakimbilia kwake kwa ajili ya utoaji. Amini, kwa ajili ya kupokea kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone jinsi ambavyo situations ama hali zinaweza zikatengeneza identity ambayo inaweza sio lazima iwe ndio identity sahihi ama iwe ndio identity kabisa hicho kitu. But wanadamu tulivyoumbwa hatutatulia mpaka tumepata utambulisho wa kitu fulani ili tukitambue kutokea hapo. Ndio maana Musa akamwambia, sasa mimi ninakwenda kule sawa, lakini niwaambie ni nani amenituma. Yaani nataka niwe na utambulisho fulani hivi wa kuwapelekea kule watu. Bwana asifiwe. Hili jambo ni kubwa kwa sababu hata kwenye maisha yetu ya kawaida wanadamu hawata rest mpaka wamepata utambulisho wa kwako. Na ukikaa vibaya watakupa wao utambulisho. Yaani wao watakupa identity. Kwa hiyo utaishi kwa identity ambayo wao wanadamu wamekupa. Sasa angalia. Angalia jinsi ambavyo hiki kitu kilivyo sio kizuri sana.
Yohana Mbatizaji wakati amekuja, mnakumbuka story ya Yohana Mbatizaji, si ndio? Yohana Mbatizaji amekuja, amezaliwa na Elizabeth, we all know this story. Akatoka hapo akaenda nyikani. Kufika nyikani kule akaanza kwanza, akakaa kule akawa anakula tu nzige na asali, sijui sababu yake, sielewi. Akakaa huko akala hivyo, and then baadaye akatoka akaanza kuhubiri, akaanza kuzungumza habari. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli nafikiri kwa takriban miaka 400 kama sikosei, hawajakutana na nabii. Hamna nabii kwao. Kwa hiyo wamezaliwa watoto wamekuwa, hakuna nabii, ila wanapewa story kwamba kuwaga na manabii, watu wanazungumza kutoka kwa Mungu na vitu kama hivyo, wanapasi ile taarifa. Kwa hiyo watu wakawa na ile taarifa. Alipozaliwa huyu mysterious kiumbe ambaye anakaa nyikani, anakula tu asali, nzige na asali, watu wanaweza kukumbuka habari za kina Elia na nini. And then anakuja anaanza kuzungumza, anasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Huyu mtu anaanza kuzungumza mambo ya kimungu Mungu. And then wanadamu wakaanza kuhangaika kumpa identity kwamba okay, huyu ni nani? Atakuwa ni Elia au atakuwa ni nani? Labda ni yule nabii ajaye. Wanadamu hawakutaka kuresti mpaka wamejua yule ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutokea pale watampa respect kulingana na walivyofahamu, sawa? Watamkubali ama kumkataa baada ya kufahamu yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kitu kimoja cha muhimu sana. Wakuu wa makuhani wakatuma watu kwamba hebu nendeni mkamuulize kwamba wewe ni nani. Hebu tusome kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Ninapenda hawa waliotumwa. Ninapenda hawa waliotumwa. Hebu sikiliza tutasoma story nzima, lakini nataka usikilize tu hawa jamaa walipokuwa wakiuliza maswali. Mstari wa 21 na 22.
Biblia inasema wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako?
Hao wanamuuliza kwamba wewe ni nani? Lakini soma hii mistari vizuri, angalia kwa umakini, utagundua kwamba hawakuja empty handed. Hawakuja wakiwa hawana kitu. Walikuja tayari wakiwa wana lebo ya kwake. Yaani tayari walikuwa wameshaangalia mazingira, wakaamua kwamba huyu aidha atakuwa ni Elia ama atakuwa ni nabii. Kwa hiyo ndani yao tayari walikuwa na utambulisho ambao walikuwa tayari kuupresent kwa Yohana kwamba in case haujui basi wewe utakuwa ni Elia. And then from there Elia naye akikaa vibaya angeweza, Yohana akikaa vibaya angeweza kujiita Elia. Mnakumbuka story ya Yesu, si ndio? Walimchukua Yesu wakasema, sasa Yesu wewe bwana unafaa kabisa kweli, wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme na sasa hivi lazima tukufanye mfalme. Herode lazima atoke, lazima ang'oke, atake asitake, atang'oka na wewe utakuwa ni mfalme. Unajua, kwa mazingira ya kawaida tunasoma tu tunapita pale, but hebu tuilete kwangu mimi na wewe. Yesu alikuwa anaijua identity yake, but hawa watu walikuwa wanataka kumpa identity tofauti na aliyokuwa nayo. Wanamwambia kwamba tukufanye kuwa mfalme. Ina maana Yesu angekaa akatafakari akasema, lakini kweli yeah, mimi ni mfalme, I think I am from above, mimi ni mfalme. Hawa watu wangempeleka ikulu na angekuwa mfalme, si ndio? But the mission ama ule ukweli wa Yesu mwenyewe usingekuwa umetimia, si ndio? Wala mfalme ambaye tungekuwa naye sio yule mfalme ambaye ndiye Yesu. Kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, lakini sio mfalme wa aina hii ya ufalme ambao hawa watu walitaka wampe. But hawa watu walivyomwangalia wakaona huyu mtu anawapenda watu wake, huyu mtu anaweza kuwalisha watu wake. And then wakaona mtu wa namna hii, mtu mwenye uwezo wa kuwalisha watu wake, pengine na kuwalinda watu wake, mtu huyu anastahili kuwa mfalme. Kwa hiyo mtu huyu ni mfalme. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema kwamba, au alipokuwa anatambulishwa kama mfalme, kwao wao ilikuwa haiwajii kama mfalme Yesu anavyosema, kwao ilikuwa inawajia kama mfalme Herode wanayemjua. Kwa nini? Kwa sababu wameangalia kwa nje and they are now ready to name him a king. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So wanadamu tulivyoumbwa, We will not rest until tumejua identity yako. Na kama hatuijui identity yako kwa hakika, then tutakuangalia kwa nje, alafu tutakupa identity yako. Sawa sawa, eh? Tutakupatia identity sasa, kwa sababu nia yetu sisi ni kwamba tuwe tunakujua wewe ni nani. Yaani tuishi tukiwa tunajuana, tunaelewana, tunajua wewe ni kitu gani. Kwa sababu identity goes further kutoka kwenye wewe ni nani kwenda kwenye wewe ni kitu gani. Sio kama umeelewa, eh? So tunapokuwa tumefeli kuona kwa wewe kutuonyesha, basi tunajaribu kuangalia sisi. Tukitazama tunaona umelisha watu 5,000, 4,000, alafu ukaja ukalisha 5,000. Alafu unaongea unasema kwako kuna maneno ya uzima. Unaongea vitu fulani hivi, njooni kwangu ninyi nyote. Kwa hiyo wewe ni kama unafaa, wewe tunakuangalia wewe kama mfalme. Kwa hiyo wewe ni mfalme. So walivyomrifaa kama mfalme sio kama jinsi alivyokuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningekuwa mimi pale, pengine ningeingia chaka na ningejikuta nimekuwa mfalme wa Wayahudi physically, nikala bata kidogo za pale ikulu, na baadaye sijui wangenipindua alafu ndo waniue, kwa sababu ukishakuwa mfalme shughuli pale inakuwa ni ndefu sana. Sasa kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa anajiuliza kwamba okay fine, why all this? Kwa nini tunayajifunza au tunayazungumza haya yote? Kwa sababu identity ama utambulisho hauishi tu kukuname ama kukuelezea tu kwa nje, bali kwa viumbe ambao ni psychological ama viumbe ambao vimepewa mind. Sisi ambao tuna mind, huu utambulisho unaenda ndani zaidi, kwamba kama utaupokea kwa nje, una uwezo wa kuingia ndani ukakufanya ndani kuwa sawasawa na nje ulivyoonekana. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio sababu kwa nini it is very important kwetu kuwa very careful na haya mambo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19. I mean, sorry, sura ya pili mstari wa 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atamuitaje. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, anasema Mungu akaumba vitu vyote and then akavipitisha kwa Adamu. Manake Adamu atakuwa alikuwa anaviangalia vinavyotembea, anaviangalia, akawa anavipa jina, si ndio? Actually jina linalozungumzwa hapa halikuwa haya majina yetu sisi haya nyumbu, nyati, kobe, sijui nini, no. Ilikuwa ni ile asili, kile kinachoibeba. Sawa sawa, eh? Kile kinachombeba yule mnyama, kile kinachomfanya yule mnyama kuwa yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe. So Adamu akaviita vitu vyote, na vitu vyote alivyovipatia identity vilikuwa sawasawa na ile identity ambayo Adamu alivipa. Sisi kama wanadamu tunao uwezo wa kukipatia kitu identity na hiyo identity ikawa. And it goes further, sio tu kukipatia kitu identity, bali tuna uwezo wa kumpatia mtu identity na ikawa, akawa sawasawa na ile identity ambayo sisi tumempa. Tunaenda mbali zaidi, sio tu kumpatia mtu identity, bali unaweza ukajipatia na wewe mwenyewe identity, yani ukawa kama vile wewe mwenyewe umesema kwamba ndivyo ulivyo, hata kama the original design ya Mungu iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. But Adamu, it was different, kwa sababu Adamu alivyoviita vitu vyote vikawa kama vile ambavyo vilikusudiwa kuwa. Why? Kwa sababu Adamu hakuviita vile vitu majina kulingana na alivyojisikia, kwamba alijisikia tu akaita huyu simba afu akamuita huyu paka. Ina maana angeweza akaita the way other round, kwamba huyu akamuita paka, au pengine labda simba sio simba, labda paka alikuwa simba, alikuwa naye ni paka tu mwenye kichwa kikubwa, labda ndo mapaka shume seme. Lakini Adamu labda akakosea akamuita simba, ndio hivyo tena simba akajikuta amekuwa simba. No. Adamu, kumbuka linki aliyokuwa nayo na Mungu. Kwa hiyo Adamu alichokuwa anakiita, alikuwa akiiti kitu hapa, alikuwa anakiita kitu kutoka kwenye wazo la Mungu. Kwa hiyo the author, the creator mwenyewe alivyokuwa ameumba. Kumbuka Mungu aliviumba vitu vyote ndani yake yeye mwenyewe, si ndio? Kumbuka Mungu aliviumba sio physically kwanza, viliumbwa kwanza katika mind yake mwenyewe.
Na baada ya kuviumba, huyu Adamu aliyekuwa na access alijua kwamba huyu ni simba, kwamba Mungu hapa amekusudia simba atokee. Mungu hapa amekusudia nini? Kwa hiyo akaita according to vile ambavyo Mungu amefanya nini? Ameona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanadamu the same, hatutatulia, tutakuita vyovyote tutaweza kukuita. But the most important thing sio vile ambavyo watu wanaweza wakaita, bali vile ambavyo Mungu alidesign the original blueprint ya wewe ni nani, ni ile ambayo Mungu ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. But wanadamu ukiwaruhusu ukawapa nafasi, wana uwezo wa kukupa another identity kabisa kulingana na jinsi ambavyo wao wamekuona nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo pale ambapo nataka tusome sura ile ya 16. Anza mstari wa 13 mpaka wa 17.
Mathayo sura ya 16 mstari kuanzia 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana encounter situation ile ile aliyo encounter Yohana. Sawa eh? Ndio maana maisha yetu, usiweke maisha yako kuwa exceptional sana ukafikiri kwamba una haya sio muhimu sana kwako. Kumbuka Yohana walitaka kujua ni nani, si ndio? Wakamuuliza nani huyu, wakamuuliza majibu yote, jamaa akakataa yote, wakamwambia basi wewe tuambie, basi tumwambie wewe ni nani, yani wewe ni nini? Then Yesu anakuja ku encounter situation hiyo hiyo. Anawauliza sasa yeye, kwa sababu alijua haya mambo yapo kwa watu. Akawauliza, kwani hivi watu mimi wananisema mimi ni nani? Wakaanza wakatiririka pale, si ndio? Wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Eliya. Identity ya Yesu hakuwa anaitafuta kwa wana wa Israeli, au hakuwa anaitafuta kwa wale mitume. Angalia alivyouliza hili swali, anauliza watu wananisema mimi ni nani? And then akawasikiliza wakaongea. Walipomaliza kuongea jinsi anavyosemwa, akauliza na ninyi mnanisema mimi ni nani? Haraka haraka Petro akarukia akasema kama jinsi ambavyo msomaji amesoma kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Kristo. Sasa nataka uconcentrate kwenye hii mstari wa 17. Angalia kitu ambacho Yesu amezungumza. Asema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Angalia, the same kama kule mwanzo kwamba Adamu hakuwa amename vile vitu according to kwa mtazamo alioona yeye, bali alikuwa ameangalia blueprint, alikuwa ameangalia vile kwa Baba ilivyo, ndivyo akakizungumza huku. Petro anakuja anamwambia Yesu kwamba yeye anazungumza yeye kama yeye kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu akatazama akaona no, huyu sio Petro kama Petro kawaida. Kwa nini? Kwa sababu circumstances za nje, wanadamu huwa wana tabia ya kuidentify kitu ama kujiidentify kulingana na circumstances zilizoko nje. Lakini huyu anazungumza kitu halisi. Anazungumza kitu halisi, then huyu mtu anayo revelation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Identity yako haitokani na vile ambavyo watu wanazungumza kuhusu wewe, ama haitokani na situation ambayo wewe uko. You might be in a situation ambayo pengine iko so much complicated, but hiyo sio identity yako, sivyo ulivyo. Wewe ni vile ambavyo yeye amesema upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alisemaje? Alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Akaelezea vya kufanya pale kwamba akatawale ulimwengu, si ndio? Akaelezea vitu vya kutawala. Then wewe ni mtawala sawasawa na vile Mungu anasema. Hata kama leo umefika hapa kanisani umekuja kwa amza kanuni, lakini ndivyo ilivyo yeye alivyosema. Situation ya nje does not define you. Wakristo Tunayo privilege ya kuyaelewa haya, but ulimwengu bado una lie. Hata Wakristo bado tumebakia tumelala katika position ya kuangalia what do I have, nina nini mimi, nimepewa nini, ninajuana na kina nani, and then identity yangu inatokana na hao. Ninaanza kujizungumza kwa level sawasawa na ulimwengu ama kitu watu wanaita hali halisi kinavyosema. But we forget kwamba Mungu aliyetuumba anayo aliyozungumza kuhusu wewe. Sijui wewe Mungu amezungumza nini kuhusu wewe. Do you even know Mungu amezungumza nini kuhusu wewe? Kuna mahali wanadamu wote tunafika, and pengine kwa sababu ya mambo ya nje yanayotokea nje, tunasema why me, why me? Unaanza kuwaza, unasema unatamani kama vile sijui usingeumbwa kwa sababu ya situation ambayo unaipitia. But asubuhi ya leo nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama ni kweli kwamba wewe ni mnyonge kwa level hiyo, Yesu angekufa kwa ajili yako? Have you ever asked your question kwamba kwa nini? Yani kulikuwa na uthamani gani mimi mpaka Yesu atoke mbinguni auvue uungu wake afe kwa ajili yangu? I must be something. I must be something. Yo, unaongea na mtu hapa. I must be something. Mimi ni kitu fulani, ndio maana ilimlazimu Mungu amtoe mwanae ili mimi nipatikane. I am something. Until you know, until you see that, then you can become. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa kile ambacho wewe hujaona. Scriptures zipo kutuambia tuweze kuona vile ambavyo tupo, kwa sababu usipoona, ulimwengu uko makini sana kukupa identity haraka sana. Haraka sana kuhakikisha umekulebo. Na listen to me, hata kama ningekuwa mimi kwa kuijua hii tekniki, kile ambacho sitaki kikisumbue ningekipa identity yake mapema ili kisinisumbue. Identity ya kuto kunisumbua. Hello? Hello? We all know kwamba ulimwengu na system zake za kibabe, si za ki whatever, umeanza kuwa train wanadamu kwa muda mrefu sana kufikiria certain way only kuweza kuwa control wanadamu. Sijui kama unajua hiyo education system. Education system tulizoletewa, tumeletewa sio ili muwe na akili sana. Muwe na akili kwa level fulani, lakini pia muweze kuwa controlled. Ndio maana kuna madigrii, kuna mavitu fulani. I'm not saying kwamba hivi vitu ni vibaya, but trust me, trust me, trust me, vina control watu wengi sana. Kuna watu wengi tuko hapa, uwezo wako uko unatumika chini sana simply kwa sababu shule ulioenda walikuambia kwamba wewe ni mhasibu. Ulipomaliza kuanzia leo wewe ni mhasibu. Kwa hiyo upo tunazunguka kwenye hii nchi, nchi nzuri iliyojaa everything, vast of opportunities, but you cannot see the opportunities. Why? Kwa sababu you don't see. Kwa sababu you are not the one that is supposed to see. Wewe ni yule ambaye umepewa identity ya nje kwamba wewe ni mhasibu tu. Halo? Kuna watu wanasema kwamba siwezi kufanya biashara bana, mimi sio mtu wa biashara. Ushawahi kukutana nao watu? Kuna watu wanasema mimi siwezi kufanya biashara, mimi sio mtu wa biashara, si ndio? Then nani amekuambia wewe ni mtu wa biashara ama sio mtu wa biashara? So you identify yourself kama mtu asiye mtu wa biashara, si ndio? Na watu wengi walioajiriwa hapa, naomba mnisikilize. Watu wengi walioko kwenye ajira wanajiidentify kama sio watu wa biashara. Wengi. Na ndio maana mkistaafu kwenye kazi zenu baada ya kufikisha miaka 60, sio 50 na ngapi, mnapewa kiinua mgongo hela nyingi sana plus mafao NSSF. Lakini mkija mtaani sasa, unazo milioni 200, unazo milioni 100, unafanya nini? Unanunua gari, ehe. Baada ya hapo unajenga nyumba nzuri, sawa. Baada ya hapo unanunua ng'ombe wa maziwa, si ndio? Unanunua ng'ombe wa maziwa, anakuwepo pale mstaafu mmoja anauza maziwa, anauza ng'ombe anauza maziwa pale. Asubuhi watu wanakuja na vidumu, wanachukua na maziwa. Na maziwa sio kwamba anakuwa na project au anakuwa na farm. Ana ng'ombe wake wanne watano. Kuna kijana wa Kimuha sijui hivi anakuja asubuhi anawapeleka anawachunga, baadaye anawarudisha pale, mzee anakamua. Amestaafu. Alikuwa ni mtu fulani significant kwenye organization inayoheshimika. My question is, most of these people waliziendesha organizations zao, wao ndio walikuwa ma managers, ndio walikuwa wanasema watu wafanye nini, wafanye nini ili kampuni itoboe.
But pamoja na kwamba walikuwa wana uwezo wa kufanya mambo, ana turn around situations, anakuja kwenye kampuni au kwenye nini, anaangalia organization inavyoenda, anabadilisha mambo, anazungumza, hebu hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, and then boom, organization inaenda vizuri. Ndio maana amekaa hapo kwenye kampuni mpaka anastaafu. Vinginevyo angemfukuza kama alikuwa na maana, si ndio? So something tells me kwamba huyu mtu anacho kitu. Ana kitu kabisa na atafika mbali, lakini for some reason hana anakoenda. Ndio maana anakuja anaweka ng'ombe wa maziwa, anakuwa anauza maziwa, anamshukuru Mungu anapouza maziwa. Mara nyingine wale ng'ombe wanakujaga wanapata matatizo, wanakufa, wakifa unapata kisukari, unapata pressure, alafu wanasema ni magonjwa ya uzee. Sio kama unaelewa, eh? Magonjwa ya uzee. No, hakuna ugonjwa wa uzee. Hakuna ugonjwa wa uzee. Something is wrong kwenye understanding ya identity yako. Something is not right. That's why haya yanatokea. Kwa sababu kwa nini upate kisukari? Eti kwa sababu ng'ombe alikuwa anatoa maziwa lita 10, sasa anatoa maziwa lita 2. Hebu niambie connection kati ya kisukari hapo iko sehemu gani? Can somebody connect this for me please? Mtu aniconnectie niweze kuona. Nionyeshe. Mzee Mwisho unaweza nionyeshe yani kwamba pressure na maziwa kutoka lita 10 kuja lita 5 vinakaa sehemu gani pale? And listen to me. Sasa hivi data zinaonyesha, statistics zinaonyesha kwamba yale magonjwa waliokuwa wanasema ni ya wazee ambayo yalikuwa yanatokana kwa sababu wamestaafu alafu hawana plan B. Sasa hivi yameshuka, yameanza kutafuna na vijana. Tunao watu wengi kwenye 40s, tunao watu kwenye 30s ambao wana hizi challenges za pressure na vitu vingine ambavyo vilikuwa considered mara ya kwanza kwa watu waliostaafu wakiwa hawana plan B. Okay, I'm not saying kwamba nani, lakini nataka tu uelewe. Wewe unaelewa? Usije ukasema ni mtukana mzee wako, kwa sababu unajua kuna watu hapa wazazi wao wamestaafu na wanafuga ng'ombe wa maziwa. Labda nibadilishe basi, unastaafu unafuga kuku wa mayai, si ndio? Wako wazee wamepata kinua mgongo, wanafuga kuku wa mayai. It's the only thing ameambiwa ni simple, si ndio? Asichojua tu ni kwamba wale kuku wa mayai ukiwafuga, mtu akapita pale karibu na banda lako akapiga honi, hawatagi. Sio kama mnajua hiyo. Anaposhtuka kuku wameshusha mayai, hajui kwamba tu ameweka banda karibu na barabara. Anashangaa mbona walikuwa wanataga mayai 400, sasa hizi wanataga mayai 150. Anapata pressure. Akipata pressure, tunazidi kuupa ule ugonjwa sifa ya kwamba ni ugonjwa wa nani? Wa wazee. But sasa hivi ugonjwa huu umeteremka mpaka kwenye vijana. Nini kinatokea? Something unaosema iko wrong. It is not wrong kwa huku nje kwamba economy ya Tanzania sijui DP World nini, no. Haiko huku. Haiko. Haya ni mambo mengine very secondary. Haiko huko. It start with the identity. Wewe ni nani? Kwa sababu kama huko unafuga ng'ombe wa maziwa, sawa, umeamua kufuga ng'ombe wa maziwa, hatoi maziwa, then what do you do? Kama wewe, yani wewe ni nani? What can you do as you? Kwani Mungu anakuzungumza wewe kama ni nani? Hivi wewe sio yule anayeweza kuongea na situations? Hivi sio wewe yule anayeweza kuongea na wanyama? Sio wewe uliyeitwa kutawala wanyama? Unaposema kusubdue wanyama, una subdue vipi hawa? Una subdue vipi viumbe? How? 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 Nafikiri ni mojawapo ya namna ya kuvitawala. Watawala huwa wanahakikisha kwamba tuna ulinzi, si ndio? Si ndio? Na wanahakikisha tuna chakula. Ndio maana serikali, umeona serikali ilikuwa inanunua mahindi, si ndio? Kwani serikali inakula? Lakini wamenunua mahindi mengi sana juzi, si ndio? Mpaka bei ya mahindi imepanda kidogo, sababu serikali ilikuwa inanunua mahindi. Why? Kwa sababu kama watawala wanahitaji kufeed watu wao in case inatokea shida. Ndivyo ilivyo. Kwa mtawala anahusika na well-being ya wale anaowatawala. Kwa hiyo mimi kama mtawala juu ya viumbe ninahusika na well-being hata ya wanyama wangu. Sijui kama hiyo nayo ipo hiyo. Unaiona hiyo? Adui anaweza akaja kukutingisha pale, kujaribu kuonyesha hilo eneo liko vipi. But kufail kujua, wengi wetu huwa tunatimua mbio. Si ndio? Mimi nilikuwa nafuga matikiti siku moja Apostle, singali nikwambia. Fuga matikiti, sorry, nilikuwa nalima matikiti. Nikaweka hela nyingi sababu nilima kisasa ile kama drip irrigation na vitu kama hivyo. Kuna mtu alinikamata akanigonga Excel. Hamna kitu kibaya kama Excel sheet zile. Watu wanakupigia tikiti moja matikiti matano mara matikiti 1400 ni matikiti sio elfu ngapi, ukizidisha mara 1000 moja milioni 18 milioni kitu haraka haraka na kitu mzuri.
Nikajiuliza kwani shida ni nini hapa? Hapa wakasema ni hapa. Nikajua, lakini ngoja niwaulize. Kwa nini basi watu wengine hawafanyi? Akasema unajua mvua zikikata labda au nini? Sasa mvua zikikata mimi naweka drip irrigation. Ehe. Sijui nini wadudu nitapiga dawa. Sijui. Nikafanya kila kitu bwana. Kumbe sometime unaweza ukafanya kila kitu, lakini nature ikataka tu kutest kwamba umekuja kweli? Unamaanisha au umekuja? Basi mimi bahati mbaya shamba langu likawa linajaribu kama nimekuja ama ninabipu. Kama mimi ni mmoja wao watu tu wanaohangaika hangaika, ama kweli niko pale kusubdue, niko pale kutawala. Matikiti hayapendi ujinga, hayapendi mtu asiyetawala vizuri. Yakaniangalia, yakaangalia. Yaona huyu mwamba huu kwanza ni Mchaga. Wachaga wanapenda hela. Inaweza kama mwamba yuko hapa kihela tu. Hatujali sisi. Basi yakaendaenda yakatoka kidogo sana. Yakatoka kidogo, makubwa makubwa tu hivi. Lakini nilipoenda nayo sokoni nikakutana na mengine makubwa kama ndoo. Sasa ule mzigo ulipofika pale, mimi nilikimbia. Nilikimbia. Nilikuwa sijakaa tayari kutawala. Nilikuwa sijui. Nikaenda kabisa. Nikamwachia mtu, nikamwambia hebu angalia, fanya utafanyeje. Yule jamaa akaenda akaweka pale, wakamwambia ukiweka hapa unalipia kodi. Akasema sawa. Wewe akaweka nani? Tafuta wateja, wateja wanakuja wanaenda kwenye yale makubwa makubwa. Na magari mengine yamekaa yanasubiri kushusha, afu yakifunguliwa hivi ukiangalia mzigo ulioko mle hakuna mtu atanunua huu. Akaja mtu mmoja akasema, da, bwana hapo umekaa sasa. Wacha nikusaidie. Hapo jamaa alikuwa ameshusha kama kirikuu hivi si unajua vi pick up vya nani hivi kimoja pale. Kajirundo rundo kako hivi. Akaambia labda mimi nikusaidie, nikupatie 30,000. Kumbuka nimetumia karibu milioni 12 kufanya hiyo kazi. 30,000. Yeye jamaa 30,000 akaambia, sasa wewe unafikiri utauza ngapi? Umeshauza mangapi? Akaambia anyway, ukibadilisha mawazo ataniambia mara moja nataka niende nikachukue mzigo mwingine huko. Akanipigia simu, nakumbuka niko ofisini kwamba sasa bosi, kuna jamaa amekuja hapa anataka kwa 30,000. Nikamwambia 30,000? Hayo kwa mahesabu yale tuliopewa si ni matikiti 30 tu. Akasema ndio hivyo, lakini inavyoonekana tusipomkubalia huyu akienda hatuuzi. Nikamwambia kwamba na hapo tulipoweka, akasema hapa tulipoweka mpaka leo tunadaiwa 30,000. Kwa hiyo tukiendelea kesho tutakuwa tunadaiwa 35. Kwa hiyo nikamwambia basi hebu tuweke hapo iwe zero sasa, we mpe huyo lipa hapo. That was my experience. Lakini haimaanishi kwamba hicho kilimo hakifai. Something ilikuwa wrong with me. Kwa sababu baada ya kutoka pale sikurudi hata kuzungumza tena na yale matikiti kwamba mbona mmenifanyia mlichonifanyia. Kwa sababu no, katika namna ya kawaida lazima tufike kwenye point tuzungumze kwamba sasa ni nini kimefanyika hapa? What happened? Yani ni nini mnataka? Mnataka nini? Ili tuweze kwenda sawa. Mimi nilichofanya nilipita hivi. Sikurudi tena mpaka leo. But Mungu akanifundisha kitu kwamba no, sio hivyo. It's not about matikiti, it's about you. Problem haiko kwenye matikiti, iko kwako wewe. And then nikaanza kujifunza, nikaelewa kwamba oh, kumbe vyote hivi vinasikia. Kumbe vyote hivi vinaweza kunitii. Lakini ni mpaka nitakapovitiisha ndipo vitakavyonitii. Kwa wale ambao mpo, kama unataka kufanya experience kafanye. Kachukue kuku tu 4, 5, 6, weka pale nyumbani kwako. And make sure kila siku asubuhi unapita kuwaona wale kuku, ongea nao mawili matatu, wawekee chakula nenda zako. Every day fanya hivyo. Alafu utakuja kuniletea ushuhuda, sawa? Na mwingine chukua kuku 10, 15, nunua chakula kizuri tu wawekee, usikanyaje kwenye hilo banda. Alafu njooni pamoja tutoe ushuhuda. Huyu mmoja lisha chakula cha kawaida. I'm telling you, wale wa yule anaenda asubuhi kila siku kwenye lile banda watataga mayai. Hawa wa chakula kingine watataga wakijisikia. Wakikuonea huruma watataga. Wakiona vipi wanaweza wakaacha vile vile au wakaamua atakufa tu. Hakuna kinachopenda kukaa mahali ambapo hakipendwi, si ndio? Ninyi wote mnapenda kupendwa, si ndio?
So until we understand the way we operate, na huwezi kuelewa namna ambavyo unapaswa kuoperate kama hujajijua wewe ni nani, yaani unatokea wapi. Mwambie jirani yako, mimi ni kile Mungu amesema. Mimi ni kile Mungu amesema. And then nikishajua kwamba mimi ni kile Mungu amesema, nikijua for sure, ninachokifanya ni kuanza kutenda sawa sawa na kujua. Problem iliyoko ni kwamba tukisikia tunasikia lakini hatujui. Sio kama umewahi kuona hiyo? Hujawahi kuona? Yesu anawaonya watu wasema msiwe tu wasikiaji. Kwani alikuwa anawaambia msiwe tu wasikiaji bali muwe watendaji? Kwa sababu kusikia is one thing. Kutenda inakuja baada ya understanding. Kutenda inakuja baada ya understanding. Ninapoelewa, ninapofahamu ndipo ninatenda. Kusikia tunasikia. Mbona umesikia honi hapo? Kuna mtu ameruka uliposikia honi? Si imepigwa hapo muda sio mrefu, si ndio? Lakini ingepigwa wakati uko barabarani, ungeelewaje? Nyingine hiyo wamepiga. Ikipigwa honi ukiwa barabarani, your reaction is different. Ikipigwa huko nje, your reaction is different. Lakini huko nje umesikia, si ndio? Na ulivyokuwa barabarani umesikia, but una react differently kwa sababu ya understanding. Vile ambavyo umeelewa. Umeelewa kwamba hii honi kwanza ninavyoisikia ni ya bodaboda, na bodaboda kwa vyovyote inawezekana kuna kivanti kichwani, and therefore kitakachofuata watanigonga. Unaamua, unaielekeza miguu yako ikupe wokovu wakati huo unakimbia unavuka barabara. Lakini imepigwa pale nje, tumekaa huku, you are safe kwa sababu imepigwa nje, you know for sure kwamba hamna bodaboda na kugonga hapa, huku umekaa sawa sawa. Kuna mtu unazungumza naye hapa. Problem inaingia kwenye young generation sasa hivi. Tunakuwa affected kama vijana simply because we don't know who we are. It is fine kwa watu kule nje ku struggle, but wewe ni mwana wa Mungu. Kuna sababu, kuna every reason. Tunaweza kujua sisi ni kina nani by revelation. Where do we get that revelation? Haulali usiku ukaamka tu, but we can get the revelation kutoka kwenye neno la Mungu. Amen. So kwangu mimi ni salama zaidi kuliamini neno la Mungu kuliko kuamini mazingira yanavyozungumza kuhusu mimi. Kuna kitu. Ndugu zangu, maneno haya tunayasema sana, lakini kuyaapprehend, kuyashika na kuyaishi inatuchukua muda sana. Wote tunafahamu na tunasema we are from above. Lakini hebu niambie, tangu umeamka asubuhi mpaka sasa hivi umecomplain vitu vingapi? Hello? Umecomplain, sio kuna bomba labda haikutoa tu maji vizuri, umecomplain. Mwambie hii bomba mbona haina pressure? Wakristo naomba tukubaliane hiki. Tusiwe haraka sana kusema kwamba tayari, hapana. Tukubaliane, kuna mambo yanafundishwa hapa mengine magumu, anakuja mzee Sisha hapa anatuambia mavitu hapa, anakuja apostle hapa ndo kabisa bora hata na nani. Anatuambia mavitu magumu, tunayaangalia tunasema amen. Mimi nakushauri kwamba yaangalie, sema amen. Lakini hebu toka hapo nenda kafanye ile wanaita nini, spiritual warfare. Hebu nenda kafanye vita vya kiroho vya kupambana kukielewa na kukikubali hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Kwa sababu it is the only way, it is the only way you can change. Ngoja niwaambie, nimetoa mfano wa kucomplain kujaribu kukuonyesha tu we are not there yet. Kwa sababu until unaacha kucomplain ndio tutaelewa kwamba umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na some of us inawezekana Mungu amekuacha in that situation kwa sababu you complain too much. You complain too much. Yaani una complain kwenye kila kitu. And then Mungu anasema hebu ngoja umalizane hapo, kwa sababu hakuna kitu kitakuwa kibaya kama kuja kukutana na huyu mtu kwenye ufalme akiwa ana complain bado. Ata complain pia hata mbinguni, unajua? I don't know kumekaaje, watu wasema kuna barabara za dhahabu na vitu kama hivyo. Mtu atafika kule ataanza kusema asa hii dhahabu sio angeweka benki. Sio kama unaelewa, kwa sababu kwa hiyo huyu mtu kwa sasa abaki kwanza kwenye situation yake mpaka atakapovuka. Ndugu zangu, una uwezo wa kuvuka situation ulionayo kwa kuelewa. Amen. Kwa kuelewa na kuamini kile ambacho kimesemwa. And start stop. Yani anza tu kuamua leo kwamba kuanzia leo mimi I will not complain on anything. Hello? Kuna mtu anaweza akaamua hii kwamba mimi hebu nianzie leo, sintamlalamikia mtu barabarani, simlalamiki mtu kazini, sintamlalamikia mke wangu wala mume wangu kwa chochote. Yaani tu niwe silalamiki tu.
Nina uwezo wa kupoint out situation bila kulalamika. Do you know that? Si ndio? Ili uanze kupractice ndani yako, uanze kujengeka utele fulani hivi, kwa sababu ndivyo ambavyo sisi tumefanywa. Bwana Yesu asifiwe. So vile situation unayoiona ukianza kuing'ang'ania na kuizungumzia kama aina ya situation ulionayo, ama kama ndivyo maisha yalipokufikisha, ninataka nikuambie hivi, maisha hayatakutoa hapo ulipo, yatakuachia hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mna complain kwamba maisha hayaendi. I think there is a simple solution to that, si ndio? Hayaendi, wewe nenda, achana nayo. Simple. Yaache, wewe nenda zako. But you cannot complain about life na wakati you have an ability to do something. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You are born from above. Your identity yako sio hii ya ulimwengu unaoweza kukupa. Identity yako sio situation inayokupa. Na leo wale watu wa nani wa elimu, naomba niwaambie hivi, wewe sio hiyo elimu uliyoisoma. Kuna mtu hataki kuelewa, yani unajua amespend muda mrefu mpaka amepata degree yake, amesapu mara mbili, amekeri, halafu unataka asiwe hiyo elimu. Na nakwambia hivi, wewe sio hiyo elimu ulionayo. Kwa wale wenye degree za sijui marketing na kitu gani, wewe sio hiyo. Wahasibu ninyi sio wahasibu. Uhasibu ni kitu tu, lakini it's not your identity. That's not you. Uwezo wako ni zaidi ya yale makabati credit na debit. By the way, kwanza nyinyi hamchoki. Watu waliosoma accounts hamchoki kwamba always tangu Yesu ameondoka mpaka leo credit haijawahi kuhama hata upande iende upande wa pili ikamtembelee debit. It's always like that. But you are not that until we change our mindset. Then tunaweza kuwa productive, tunaweza kuwa wana, and then ulimwengu utaanza kuexperience kile ambacho walikuwa wanasema kwamba unasubiri kuexperience wana wa Mungu. Wana wa Mungu wataanza kudhihirika that way. Mwana wa Mungu sio tu mhasibu peke yake. Halo? Halo? Ninaomba mtakapostaafu, kama utafuga ng'ombe wa maziwa, basi ufanye mradi wa ng'ombe wa maziwa. Sio kwa sababu umekosa option au it's the only thing that you can do, kwa sababu wewe ulikuwa ni mhasibu and you know nothing zaidi ya uhasibu. Mimi kuna kitu ambacho ninakitaka sana kwa Bwana kiwe manifested. Yaani okay, niseme hivi, ninatamani sana kujimanifest. Na mojawapo ya kitu ambacho natamani kujimanifest nacho ni kuwa beyond ile kitu ambacho wanadamu wamekuwa always wakisema ndivyo ilivyo. Nilisema hapa siku moja kwamba kuna siku nitakuwa mkemia. Sio kwa sababu naenda shule, lakini sijajua pia ukemia wangu ni kwa sababu nataka kutengeneza bomu au nataka nini, lakini kuna siku. But only to prove kwamba I am not that what watu wanasema niko. Unajua watu wakiniangalia mimi, wale tuliosoma nao wanajua huyu jamaa alimeja kwenye marketing. Huyu jamaa ni muuzaji tu, ni marketer, mtangazaji, muuza vitu. Lakini mimi sio muuza vitu. Ninauza vitu nipate kula, lakini sio muuza vitu. Mimi ni zaidi ya muuza vitu. And trust me, unapoanza kufahamu hii ndani yako, angalia, ndio mwanzo wa wewe kuanza kusolve problems za ulimwengu. Kwa sababu watu wakija kwako na problem ya hali ya hewa, una uwezo wa kuwa na jibu nayo. Wakija kwako na problem ya kisayansi, utakuwa na jibu nayo. Wakija kwako na problem ya kiafya, utakuwa na jibu nayo. Wakija kwako na problem ya kiroho, utakuwa na jibu nayo. Kwa sababu wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Identity yako ili iwe identity, lazima uibadilishe kama haiko hivyo tunavyosema. Sawa? Au hapo nimefanyaje? Mbona kama mmeniangalia tofauti? Yaani hiyo identity ibadilike kuwa vile ambavyo unafikiri, lazima na wewe utokee kama hiyo identity ilivyo. Sawa? Ninajua kuna mazingira ambayo yes unajitahidi kutokea hautokei, inakuja na kata, but ndani yako ukiendelea kuona hivyo, kunao uwezesho wa wewe kuwa vile ambavyo wewe unaamini ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labels ambazo watu wanatupa zina uwezo wa kuaffect hata utendaji wako, vinaweza kuaffect maisha yako, vinaweza kuaffect ukawa vile ambavyo watu wanasema upo. But ile ambayo yeye ametupa, nikiiamini nikaikubali, inaweza kuniaffect vile vile, but in the right way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa kitu kingine kipya. Sijui Mungu anasema wewe ni nani.
Apart from haya ya kuuza maandazi na vitu vingine kama hivyo. Asubuhi tulikuwa tunazungumza hapa kwamba wewe ni mtakatifu. How many of you believe that kwamba mimi ni mtakatifu? Yeah. Bless God, bless God for you. Na wote tumekubaliwa. That's our identity. Lakini kutokana na uzito wa identity, lazima tu tunafanya conscious decision. Alikuwa anazungumza Maureen wakati fulani hapa, akawa anazungumzia kuhusu kukua. Kwamba tunaweza tukawa yes, tumesamehewa, tumehesabiwa haki and all these things, lakini tunakuwa. Kwa hiyo kwenye matendo tunaenda mdo mdo, si ndio? Mdogo mdogo, si ndio? Tunaenda mdogo mdogo. Yeah, that's true. But lazima mtu uwe umefanya a conscious decision to grow. Yaani ni lazima uwe umefanya conscious decision ya kukua. Umekubaliwa na Yesu? Yes. Wewe ni mtakatifu? Yes. Lakini lazima kufanya maamuzi, kwa sababu when you do that ina reveal kwamba you've agreed na kile ambacho kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na identity is so important kwa level ambayo we have to protect. Na kuilinda identity, huilinda identity against what? Mara nyingi unailinda against yourself. Hello? Inaongea kama au kina sound kama natafuna mabox. Kwa sababu mara nyingine you are the enemy wa kile ambacho ndicho Mungu amesema wewe mwenyewe. Always wa kwanza kukubishia, hata alipokuwa anazungumza hapa, wa kwanza kukubishia kwamba wewe sio mtakatifu ni nani? Si ni wewe mwenyewe. Kwamba unasema ya mimi ni mta. Si unajua kuna ile? Anasema sema mimi ni mtakatifu, mimi ni mta. Fu, unamalizia tu, lakini ndani yako you are not convinced. So mara nyingine unahitaji kuilinda hiyo identity yako against yourself. Ndio maana some people hata majina yao wameyafanya kuwa ya muhimu sana, kwa sababu majina yanabeba identity. Do you know that? Do you know that? Kuna sisi wenzetu, sijui nyinyi wanani, haya mambo siku hizi hamna, zamani alikuwepo mtu amuita mtoto wake Mashida. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mashida, alafu mwingine alikuwa anaitwa Taabu. Kwa mfano Taabu, kuna mmoja nimefanya naye biashara, nilikuwa nisieleze sana, mtaweza mkaelewa sana, lakini kuna mtu nimefanya naye biashara alikuwa anaitwa Taabu. Na mpaka anakufa, amefariki saa hizi, sijui nisemeje kuhusu kufa kwake, lakini amefariki na alikuwa na maisha ya taabu sana. Alikuwa na maisha, alikuwa na vitu vingi sana, lakini alikuwa na taabu sana kwa sababu I don't know, labda kwa sababu alikuwa anaitwa Taabu, I don't know. But ninahisi kwamba alikuwa anaitwa Taabu to the point kwamba taabu zilikuwa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu waliomuita Taabu waliziona taabu kwake, wakaamua kumuita Taabu. Una taabu sana, una taabu, kwa hiyo utaitwa Taabu. And then akaendelea na taabu zake pasipo kujua kwamba yeye sio taabu. Taabu zilikuwa ni situation tu iliyotokea, watu wakaiona. Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo, si ndio? Maana yake alikuwa anaitwa tapeli. Sio kwamba nikimaliza nitafanya ukombozi wa majina, but I want you to see this. Mojawapo ya kitu ambacho kinamtambulisha Yakobo kikubwa kuliko chote ni nini? Yaani sifa mojawapo ya kwanza ni utapeli. Alimtapeli braza yake. Wale mliokuwepo Jumaa, nilikuwa Jumatano nafikiri, no, kwenye mkesha wa Ijumaa, Mama Irene alisoma ile pale Yakobo anataka kumuomba ndugu yake msamaha, akamwambia kwamba ninakuja na nini na vitu kama hivyo, unisamee na nini. Akamwambia karibu sana, nitakuja kukulaki na watu 400, wanaume 400. Mimi nisingeenda. But sifa iliyomtambulisha ilikuwa ni utapeli, kwa sababu jina lake ni tapeli. Hakuwa anachoweza kukifanya zaidi ya utapeli. Lakini wale walimuita Yakobo wakati gani? Wakati anazaliwa. Kwa sababu alikuwa utapeli wake ulianzia kwenye kuzaliwa. Yaani siku anazaliwa, alitaka azaliwe kwanza kabla yule wa kwanza. Wakamtia alama wakasema huyu mwamba ni tapeli. Kwa hiyo alipokuwa alikuwa na utapeli na akatapeli.
Mpaka Mungu alipokuja akaona sasa, sikiliza, kuanzia sasa wewe sio tapeli tena. Akabadilisha identity yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukifanya kitu kilichoko contrary to your identity, maana yake ni kama vile unaiuza identity yako. Si ndio? Si ndio? Tunazungumza kuhusu vile tumepewa, vile tunaweza, vile tuna nini. But maybe we need to put to practice yale ambayo tunasema. Yaani kuyaweka kwenye matendo yale ambayo unazungumza kwamba ndivyo ulivyo, ili jina lako liendane na identity yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafahamika, niseme kuna watu wanafahamika kwamba huyu mtu ni hardworking, si ndio? Ni mtu anayefanya kazi sana. Unafikiri ukikutana na ule mtu nini una expect? Uta expect anafanya kazi sana, si ndio? Na kuna watu wanafahamika kwamba huyu mtu ni mvivu. Ukikutana naye, the only thing una expect ni kwamba utakachotaka kifanyike hakitafanyika. Sijajua wewe watu wanajua wewe kama nani. Ili mliruhusu nilizungumze kwa sababu mimi ni mchungaji wa NTM and you guys are my responsibility. Wewe wanakujua kama nani kule kazini kwenu? Yaani wewe ni nani? Jina lako pale lina maana gani? Hiyo ni ya muhimu, usichukulie poa. Yaani hapo niangalie tu hivi, alafu hii lazima uende nayo nyumbani. Kazini kwenu wewe ni nani? Yaani wanakuchukuliaga kama nani? Hamjawahi kuona kuna wengine kazini kwao wanachukuliwa kama watu fulani wakali, watu wako straight. Simeshawahi kusikia gayo kwamba kwa huyo usiende, huyo jamaa amenyoka kama rula. Hiyo ni lugha ambayo si ndio tunaitumia kabisa, si ndio? Ukienda kwa yule aliyenyoka kama rula unategemea nini? Kukutana na rula, kitu kimenyoka hivi, anajua yeye ni nani, si ndio? Ila kuna wale miamba ambao yani wapo tu, wewe tegemea utakavyoenda ndivyo naye atakavyokuwa. What do you do with your name? Fanani, tunafanya nini kwenye majina yetu? What do you do with your name? Kwa sababu huwezi kunidanganya kwamba identity yako itakuwa mbali sana na jina lako. Yaani kwamba wewe utaitwa tapeli alafu wewe mwenyewe sio tapeli. Yaani watu huku kanisani watakuita unazingua alafu kwamba kweli huzingui. Oh. I think something has to be done ili kwa nje kireflect kile kilichoko ndani. Si ndio? Hallelujah. Nimezungumzia hapo kazini kwa sababu it is true. Issue niwaambieni ukweli. Kwenye kanisa hili sihitaji mtu mwaminifu kanisani ambaye sio mwaminifu kazini kwake. Halo? Kwani kuna shida? Mbona kama watu wameniangalia kwani mchungaji ni nini? No, sijatumwa na mtu yoyote. Ninasema hivi, sihitaji mshirika mwaminifu ambaye kazini kwake sio mwaminifu. Hatuhitaji. Hatuhitaji mtu ambaye ni mchapakazi hapa kanisani afu huko nje sio mchapakazi. Huo ni unafiki tu kama unafiki mwingine ambao umetajwa na watu kama hao, sehemu yao ni moja tu kwenye ziwa la moto. Hata ile heshima apostle pia hatuhitaji watu ambao wana heshima hapa kuliko walivyo na heshima kwa waume zao. Hilo na lenyewe liko tu hivyo. Kwa wale ambao mmeolewa na kuoa na kuoana, wa kuoana huko kanisani najua hamna, lakini kwa waliooa na kuolewa iko tu hivyo. Iko tu hivyo. Kwa sababu if ukiwa na jina lako linalo represent identity yako, you will protect it by doing kile ambacho ndicho jina lako lilivyo. Kwa hiyo nikisema nitakuja, hakika nitakuja, kwa sababu nisipokuja nitaonekana mshenzi, na mimi sio mshenzi. Sio kama mnanielewa. But pale ambapo apostle umekubaliana na vijana waje alafu hawaji, ni washenzi. Lakini sio tu washenzi kwa sababu hivyo, no, yani wao ni washenzi tangu mwanzo. Sio kama mnanielewa eh? No, yani sio matusi, yani kwenye hii setup yetu tunazungumza tu, si ndio? Mtu na watu wake, baba na wanaye, tunazungumza tu. Hauwezi kufanya ushenzi kama wewe sio mshenzi. Tunakubaliana na hilo? Halo? Apostle atakuja Jumapili hapa kuendelea ndani zaidi kwenye hii mambo ya utakatifu na vitu fulani, lakini pia na huko na kwenyewe huwa matunda yapo ya kile ambacho kiko ndani. Si ndio? Lazima always kuna matunda yanayotokana na kile ambacho kinakutambulisha, kwamba wewe unatambulishwa kama fulani. Matunda yako yatakuwa yanakuendelea mbele kukuonyesha kwamba huyu ndio fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na identity yako wewe kama mwana. Kile ambacho Mungu amekupa, position ambayo Mungu amekupa ni muhimu sana kwamba you have to protect it. Kuilinda against vinyamkera na ngoromwiko ambao I assume ni binadamu ambao wanakuwa around. Usikubali mtu yoyote akutem ama akuite vile ambavyo haupo. Hello? Usikubali mtu yoyote akuite vile ambavyo haupo. Kwa nini watu wengi wakitukana wanapiga, wanarusha ngumi? Mtu akikuita mimi sijui sana matusi, lakini unajua sisi wengine wa kaskazini matusi yetu ni kima wewe, ndorobo. Sasa sio mazito sana. Lakini hata tutumie tu hayo, mtu akikwambia kima wewe, yani una mind, si ndio? Kwa nini wewe una mind? Hivi kuna mtu anayejua kwa nini una mind? Kwani amekupiga? Halo? Ni kwa sababu wewe sio kima. Wewe sio ndorobo. Ndio maana una mind kwamba umeniita mimi kima. Yaani mimi ni mbwa. Mimi ni mbwa. Una mind kwa sababu you are not that. Usikubali mtu yoyote akupe identity ambayo sio ya kwako. But you know the fun thing au the good thing about this, kukataa mtu asikupe identity ambayo sio ya kwako sio kwa kumkata makofi, lakini njia sahihi ni moja tu ya kudisplay who you are, ya kudisplay wewe ni nani, kuanza kudisplay kwa matendo kile ambacho unakiamini ndani yako kukuhusu wewe. Wakati situation inasimama mbele yako, kudisplay kwa ile situation kwamba pamoja na kwamba unauma kama ugonjwa, lakini mimi ninao uzima ndani yangu kwa sababu ninakaa ndani ya aliye na huo uzima. To display that, kuonyesha situation iliyoko mbele yako kile ambacho unajua kukuhusu wewe mwenyewe. Listen to me. Mara nyingine all these things tunazungumza hapa kama jokes. Tunazungumza hii issue ya vijana kwa miaka 40, miaka 30 na ngapi wanakuwa na issues za mapressure na mavitu kama hayo. Ni kwa sababu the identity imekuwa compromised. Amefika mahali ambapo haoni kama kesho kuna njia, haoni kama kesho kuna tumaini lolote. Pamoja na kwamba wachungaji tunakuja hapa tunaomba, and listen to me, hata mara nyingine hawataki kuja kwetu sisi kwa sababu tunazungumza sana. Wanaona kana kwamba tunaongea tu, walitamani wapatiwe kachupa fulani hivi kenye kitu fulani hivi kimiminika or something ambayo itasolve problem yao. Why? Kwa sababu they don't see themselves anywhere a solution. Mpaka utakapojiona kama solution, then you can become a solution. But you will never become a solution until you see yourself as a solution. Listen to me, hata hii mkimbiano wa kukimbizana na vitu vya madhabahuni ili kuweza kupokea something, it is because kwako wewe hakuna option. Oh, ngoja kwanza. Watu wote ambao, kuna watu makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu ambao wamefanikiwa, they are wealthy. Sawa eh? Alafu kundi la pili, kuna watu ambao hawana hela sana lakini wamefanikiwa mentally. Yaani kwamba they are mentally stable. Wanajua, mimi ninajua kwa hakika ninaweza nikawa sina mia, lakini nina uhakika kwamba mambo yatakuwa vizuri. There are times huwa tunapitia hamna hela, hamna hela kabisa, lakini huwa namwambia mke wangu siku zote kwamba everything will be okay. Ukiniuliza kwa nini, ndo hapo nakuwa simpendei, kwa sababu ananiuliza maswali mengi sana ambayo yatanifanya nishindwe kumueleza kwa nini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini inside me I see kwamba it is possible. Yaani kwamba haya mambo tunayoyaishi leo hatutayaishi tena. Ninaona possibility ipo, and therefore mimi ukiniambia kwamba kuna Big G ya kutafuna ili nitoe hapo nilipo, sitashtuka sana kuikimbilia hiyo Big G ya kutafuna nitoke nilipo, kwa sababu in the first place sijui kama hapo nilipo kwamba ndipo nilipo. Kuna kitu nimeongea. You worry too much because you know kwamba where you are ndio umefika hapo. That's why you worry too much. Wasiwasi umejaa ndani ya moyo kwa sababu unafikiri hiyo situation ulionayo ndio wewe. Imeshaji-identify na wewe kwamba ndio situation yako, ndivyo ulivyo. Maybe ni ugonjwa or something. But some of you, kuna watu mko hapa umeapply sana kazi sana mpaka imefika mahali umesema kwamba bana, there is nothing for me in there. Unahisi kama vile kwamba ni kama wanakugeuka, yani everything imetengenezwa kukugeuka, and sometime unaingia chumbani kwako unalia.
Nataka nikwambie kitu hivi wewe ambaye uko hapa namna hiyo kwamba no, mazingira yanajaribu kukuidentify na kitu fulani. And then when you see kwamba ndivyo ilivyo, now you become. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo situation ukiiona kwamba ndivyo ilivyo, inakuwa your new identity. Kwa hiyo wewe na hiyo situation mnakuwa mmoja, and therefore utatafuta kitu nje cha kusolve problem ambayo iko ndani. Sisi hatutafuti kitu nje cha kusolve problem iliyoko ndani. Kwa nini? Kwa sababu we can solve the problem from inside, kwa sababu from inside is where we are strong. Tuko na nguvu kutokea ndani kuja nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You are a solution. Wewe ni jibu la issues kwenye familia yenu. Wewe ni jibu la issues hapa kanisani kwetu. You are a solution. Acha kuanza kuhangaika, nitakwenda kwa huyu, nitakwenda kwa kule. Hivi kwa nini isifike mahali? Listen to me. Ninyi ambao mmepeleka sana CV, mmepeleka CV kila mahali. Hebu sasa acha kuipeleka kule. Hebu nenda kwa huyu baba, kaa naye, jaribu kuongea naye kwamba ya hebu tuangalie ramani inasema namna gani. Kwa sababu mara nyingine maybe we need to listen to him. We need to listen to him. Daudi akatumia jiwe moja tu kumpiga Goliati. Jiwe hili. But let me tell you, that jiwe was not a normal jiwe. That jiwe was specific jiwe. Lilikuwa ni jiwe ambalo kwa hilo jiwe Goliati alipaswa kufa. Na ndio maana alipokuwa anamwendea alimtazama akamwambia kwamba unanijia sio na mapanga na mafumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. So lile jiwe halikuwa jiwe, but lile jiwe lilikuwa ni Bwana wa majeshi. It was something specific. It was something specific. You have to know. Yaani inabidi kujua ili kujua. Ndugu zangu, haya sio yasiendelee kuwa ni mahubiri kama mahubiri. No, we have to. Ngoja niwaambie, kuna mahali inafiki, lazima tufike mahali ambapo tunageuka na kusema kwamba enough is enough. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu alikudesign sio kama mazingira yanavyokusema. What do you feel inside you? Hivi unajisikia nini ndani yako? Unajisikia wewe ni maskini? Unajisikia wewe ni mgonjwa? Unajisikia wewe? Natamani asubuhi ya leo, hebu anza kujisikia kile ambacho aliyekuchora ndivyo alivyosema. Tunaamini kwamba aliyechora maisha yetu ni Mungu, si ndio? Our DNA, our everything iko tu kulingana na jinsi ambavyo yeye amefanya. Hebu tuanze kumwangalia yeye vile anasema. And then utakuja kugundua kwamba you don't have to complain on anything, but you have to be grateful in everything. Itafika mahali ambapo unagundua kwamba no, sina sababu ya kucomplain kwa sababu leo nimeamka, ndio sina hata 100 mfukoni, lakini ninao uzima. I have something to celebrate on. Niko hapa nilipo kwa sababu Bwana amenipa kuwa hapa nilipo. Ukishaanza hivyo utaanza kuona possibilities, and when you start seeing possibilities, the sky will be the limit. Hallelujah. But until you see possibilities, nothing will be possible. Hallelujah. Hallelujah.